Now, let me say this. The parabolity of the plumage decapitation, when it aggravates itself in the wiggle wiggle of the bumaye, it mitigates and formulates the monopoly of amicus curiae, producing an affidavit of Kenosativa amicus, which then ascribes itself to the Madufenus Kaduga plasmodic Miguna Miguna. What I'm simply trying to say is, kama huku save, wacha kublame January. Wacha kublame, tumeblame January sana, si ndio? Yani, but ukweli usemwe, January imechanganya watu. Unajua kuna watu wamechanganyikiwa hii Kenya mpaka na maombi. Like kuna sisters wawili walienda Karura Forest kuomba. Their purpose was to fight the devil. Dada Mary na Dada Dorcas. Walifika tu Karura hivi, Mama Mary ameanzana na shetani. Satan, I bite you. I break your neck. I break your leg. I break your backbone. Alafu nachukua mshale na kuduka kwa kifua kukumaliza. Kufa sasa. Kufa sasa. Kufa kabisa. Dada Dorcas, kwa nini huombi? Nilikuwa nangoja umuue nimzike. Shetani hakushika. But I'm so excited to be here. Mjipigieni makofi kwa kukuja. You know, ladies, you are looking wonderful. Unajua kitu nimerealize, kajua inasumbua watu sana hii town na parking fee ya magari. Kitu hawajui ni kuna pesa mingi sana kwa madem. Juu ile parking madem huwekwa na wanaume hii town. Kwanza archives. Eh? Kajua ikaamua kucollect hiyo pesa. Wanaweza jenga bypass Jogoo. I'm telling you, yeah? But ladies and gentlemen, this is 2016. Na mimi nasema huu ni mwaka wa wanaume. Unajua they say behind every successful man there is a woman. Very nice. So kama wewe ni mwanaume na nyuma yako ni mwanaume mwingine amekaa, usijiulize ni kwa nini umesota. Usijiulize. Hey bro. Nyuma yako ni wanaume watano, hii mwaka utakuwa na shida wewe. Huh? Behind every man is a woman. By the way, wacheni niwaambie kitu moja madem. Unaweza jua mwanaume anakaa nyumba poa. Nyumba iko na rooms mingi vile anaongea na wewe. Na pia unaweza jua mwanaume anakaa bed sitter. So easy. Like ukiuliza mwanaume, why were you not picking my calls last night? Usikie amekwambia, sorry babe. It's only that I had left my phone in the children guest room. So by the time you are calling, I was upstairs in the bathroom. So I had to come down. When I was passing through the veranda, I had a commotion in Cecilia's bedroom. So uko na bedroom ya Cecilia? Cecilia is my cat. Yeah. Yani huyo ni mwanaume ako na rooms mingi mpaka amemanage bedroom ya Cecilia cat. Pia kuna vile mwanaume anakaa bed sitter huongea. Hey, jana ndio nilijua naweza multitask. Imagine nilikuwa na watch movie kwa TV huku nachungulia paka isikojoe kwa kitanda, na bado natupa jicho kwa maziwa ikichemuka kwa store. Alafu gesi yote naona nikiwa wapi? Kwa choo. Hey. And you know ladies, kitu moja ladies you need to understand about men. Ile gift mwanaume anakupatia, it always have a hidden meaning. A hidden meaning. Na hiyo meaning ina depending na yule mwanaume anakupatia hiyo gift. Like mzungu mwanaume anaweza letea bibi yake toothpick kama hii. Anakuja anamwambia, babe, this toothpick is for you. Asikia, oh, tooth, si uchukue. Oh, toothpick. What do you mean by the toothpick? It means you have pierced my heart like the toothpick. Yeah? Everywhere you go, I feel sharp in my soul. Yani mpaka bibi yake anatoa machozi juu ya hiyo connection. Niko na anko yangu hapa Kayole. Pia siku moja alijichocha akaletea bibi yake toothpick kama hii. Shika toothpick. Oh, toothpick ni ya nini? Nataka kukuduga miba ingine.